Jumanne hii kuna posti ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, na hii ni kutoka katika mtandao wa Facebook kwenye akaunti ambayo inatumia jina la Rayvanny. And by the way, hii ni akaunti kubwa sana kwa sababu iko verified, lakini vile vile angalia tu posti baada ya kuwekwa hii posti ndani ya masaa mawili ilipata likes 1200, comments 338 pamoja na shares 29. So watu wengi wakatafsiri na kuamini kwamba huyu ni Rayvanny mwenyewe ambaye ameweza kuposti hiki kitu. Niliona mpaka kituo cha radio kutoka nchini Kenya, Milele FM, ambapo wakina Jalango na mastaa wengine wanafanya kazi, walizungumzia hii na kusema kwamba hii ni post ya Rayvanny moja kwa moja bila kujua kwamba Rayvanny hatumii Facebook. Sasa kilichoandikwa na akaunti hii, kwanza waliweka picha ya Rayvanny akiwa na mpenzi wake Diamond pamoja na mpenzi wake, alafu Harmonize naye akiwa na mkewe Sara, and then wakaweka bendera tatu, bendera ya Uganda, Tanzania na Kenya, alafu wakaandika asanteni kwa watoto, tumemalizana na East Africa. Je, mnataka Simba asogee nchi gani tena? And by the way, kwa tafsiri ya hiki ambacho kimeandikwa hapa, unaona kabisa kwamba akaunti hii ilitaka kutengeneza picha kwamba ionekane Rayvanny kasema Diamond kashamaliza East Africa. I mean, amewazalisha wanawake kutoka katika nchi zote tatu, kwa maana nchi ya Tanzania kuna Hamisa Mobetto, lakini Kenya yupo Tanasha pamoja na Uganda Zari the Boss Lady. So ni kama tu Rayvanny anauliza mnataka Simba asogee nchi gani tena akazalishe mwanamke mwingine, kwa mujibu wa hiki ambacho kimeandikwa kwenye hii akaunti. So Rayvanny baada ya kukutana na hiyo, nadhani jana ilikuwa ni kubwa sana Kenya, asilimia kubwa kama nilivyokuambia, hicho kituo cha Milele FM ni kituo kikubwa sana kutokea huko, kiliweza kuripoti kwamba hii account ni ya Rayvanny, na wao waliamini kutokana na kwamba account hii ni kubwa na iko verified, so hawakufikiria pengine ni mtu tu wa kawaida anaweza kumiliki account kubwa kama hii, na ndio maana moja kwa moja walidhani kwamba Ray ndiye aliyeandika. Sasa Ray baada ya kukutana na hii ameichukua na kuweka kwenye account yake ya Instagram, na hii ni screenshot by the way, alafu akaandika tu I don't use this account, that's not me, respect my name, I don't use Facebook, akimaanisha kwamba siitumii hii akaunti na huyu sio mimi, heshimuni jina langu, mimi situmii Facebook. Kwa hiyo ni kama tu kuaddress ama kukanusha kile ambacho kilikuwa kishaanza kusambaa mtandaoni, na watu wengi walishaanza kusadiki ama kuamini kwamba Ray ndiye aliyeandika haya ambayo yanasambaa mtandaoni. So kwa namna moja ama nyingine ni kama yalikuwa yanamharibia hivi.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua kama mtu anaandika taarifa alafu zinahusu pengine taarifa mbaya, alafu watu wanaamini ni akaunti yako labda ya Facebook au ya Instagram, kiukweli kwa mtu husika lazima inamchafua, kwa sababu kweli ukiangalia kitu kama hichi, hata kama angekiona labda Diamond au nani, alafu ingekuwa ni kweli, lazima kidogo ingemkata. Kwa hiyo kumekuwa na tabia ya watu kufungua account fake, alafu unakuta ina followers wengi kabisa, mtu akiposti picha au akiposti video inakuwa ina likes nyingi sana, watu wanakuwa na comment sana. Kwa hiyo hiyo tabia ya kuwa na hizi account fake, unasema fekero, zimekuwa nyingi sana. Umeona watu wanaandika majina fake ya watu, wasanii, hata watu maarufu. Kwa hiyo ni tabia ambayo sio mara ya kwanza kuweza kuona watu wakifungua majina ya wasanii alafu wakisema kwamba ni account zao. Kwa hiyo kiukweli ndio maana hata Rayvanny ameona kuna haja ya kuliweka sawa hili, kulizungumza. Kiukweli ni mimi nimependa kwa sababu unajua kuna wengi waliamini kabisa hii kauli ametoa Rayvanny, yani yeye ndo ameandika hichi kitu, na wakaona mbona anafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo na yeye ameona ni busara kuweka sawa na amesema hatumii Facebook. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni watu tumeshaelewa kwamba nini ambacho kinaendelea, na unaona pia mpaka media kubwa Kenya zikaripoti, wakaamini kabisa huu ni mwandiko wa Rayvanny. Chaka wameingia. Kwa hiyo nimependa ambacho amekiweka sawa, amekisawazisha na tumeelewa nini ambacho kinaendelea.
Sawa, sasa baada ya kuposti hivyo Rayvanny, unafahamu tena Romy Jons ni mtu wa masiara sana. Alikuja kucomment tu hapo kwa kuandika ni yeye, akimaanisha kwamba huyu ni Rayvanny. Rayvanny asijitetee sana, au sio? Lakini Mbosso naye akaja kucomment hapa, Rayvanny akamwambia wanaboa sana, alafu akatukana kwa kuandika tusi mbele hapa. Nimeona vile vile watu wengi sana wameweza kusupport hiki, kwa sababu jana kama ulikuwa unafuatilia vizuri mtandaoni, hii ni posti ambayo ilikuwa inasambaa kweli kweli. Na mimi by the way hata nadhani sisi wenyewe nadhani tulishindwa kuifanya ama kuizungumza kutokana na kuwa hatukuwa na uhakika kwamba Ray ndiye mmiliki wa akaunti hii ya Facebook, ingawa akaunti hii ilikuwa ni kubwa sana. Unajua tumemzoea kuona akitumia Instagram pamoja na platform zingine, lakini sio Facebook. Wewe una mtazamo gani? Je, uliingizwa chaka kama wengine ambavyo waliamini kuwa Ray ndiye kaandika hiki? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.